Watu wapatao 40 waliokuwa wanakimbia mauaji yanayofanywa na makundi ya itikadi kali kaskazini ya Msumbiji wamekufa baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama baharini katika kisiwa cha Ibo jioni siku ya Jumatano. Shirika la habari la Ureno Lusa limeripoti kuwa boti hiyo iliyochukua zaidi ya abiria 74 ilizama na kusababisha vifo vya watu 40 huku wengine 32 wakiokolewa. Duru kutoka eneo la tukio zinasema boti hiyo iliyoanza kutoka mji wa pwani ya Msumbiji wa Palma ulio karibu na mpaka wa Tanzania ilipakia abiria hao 74 kwenye kitongoji cha Namandingo na ilizama muda mfupi baadaye kufuatia kuzidiwa na wingi wa watu. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, kwa kawaida boti hiyo hubeba watu 30. Vifo vya watu 40 vimetokea wakati maelfu ya watu wanakimbia vurugu na mauaji yanayoendeshwa na wanamgambo wa itikadi kali katika eneo la kaskazini la jimbo la Cabo Delgado, huku wengi wakitumia boti kuyafikia maeneo salama. Takwimu za serikali kwenye mji mkuu wa jimbo hilo wa Pemba zinaonyesha kuwa zaidi ya wakimbizi 12,000 wamewasili kwa boti 250 katika wiki mbili za mwisho za mwezi Oktoba, huku nusu kati yao wakiwa ni watoto. Shirika la madaktari wasio na mipaka limesema hadi sasa zaidi ya watu 40,000 wameyahama makazi yao kaskazini ya Msumbiji kukimbia ukatili na mauaji ya makundi ya itikadi kali. Kisa cha watu kufa maji kimetokea wakati washambuliaji wanaodhaniwa kuwa wanamgambo wa itikadi kali wakiwaua wanaume na wavulana kadhaa waliokuwa wakishiriki sherehe za jando kaskazini ya Msumbiji. Viongozi wa eneo hilo wamesema jana kuwa miili iliyokatwakatwa ya wanaume watano na wavulana 15 ilipatikana siku ya Jumatatu ikiwa imesambaa kwenye msitu mmoja iliyopo wilaya ya Muidumbe. Afisa mmoja kutoka wilaya jirani ya Mueda ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema polisi iligundua kuhusu mauaji hayo baada ya kupata taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo wakigundua kuwepo kwa miili ya watu. Wanamgambo wa itikadi kali wanaoendesha operesheni zao kwenye eneo hilo la Msumbiji walivishambulia vijiji kadhaa mwishoni mwa wiki iliyopita na kisha kupora mali pamoja na kuchoma makazi ya watu kabla ya kukimbilia msituni. Mamlaka za Msumbiji hazijatoa maelezo yoyote kuhusiana na kisa hicho kinachohusishwa na wanamgambo wa itikadi kali ambao kwa miaka mitatu sasa wanatikisa nchi hiyo na hivi karibuni wamechukua udhibiti wa maeneo makubwa huku wakiendelea kuua raia na wanajeshi wa serikali. Endelea kuitazama Concept TV kwa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, bila kusahau zile za kimichezo. Shukrani kwa Pepsi, NMB pamoja na Infinix. Naitwa Adam Chauya, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.